Naitwa Reverend John Gatata. Mimi ni mchungaji wa kanisa la Gospel Outreach ambalo liko Salgaa opposite Rubis Petrol Station. Kama uko karibu na maeneo haya, ibada zetu kila siku ya Jumapili zinaanza saa 2:30 hadi saa 4:30 baada ya kwanza, na saa 4:30 hadi saa 6:30 za mchana baada ya pili. Na pia tuko na ibada ya katikati ya wiki ambayo inawajieni siku ya Jumatano saa 11 jioni hadi saa 12 jioni. Pamoja na hiyo, tungependa kuwakaribisheni sana kujiunga nasi katika kipindi chetu cha Neema ya Kutumaini ambayo kinawakujieni katika runinga ya Mizpa TV siku ya Jumatano saa 3:30 jioni hadi saa 4 ya usiku. Pamoja na hiyo, marudio yake inapatikana saa 8 za mchana Jumatatu hadi saa 8:30. Tuko na program ingine ambayo pia tunakukaribisha siku ya Jumapili kuanzia saa 3:30 ya usiku hadi saa 4 usiku. Mungu awabariki sana mnapojiunga nasi.
Na wasalimu nyote katika jina la Yesu. Hamjambo? Mimi ni mwema, nashukuru Mungu ametulinda na amekuwa mwema sana kwetu. Tunawakujieni kutoka kanisa letu la Gospel Outreach. Naitwa Reverend John Gatata na Yesu Kristo ni Bwana. Nataka kukuletea ujumbe siku ya leo ambao ninasema mikononi mwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mikononi mwa Mungu. Maisha ya Musa alipoitwa na Mungu, tumeona ya kwamba alizaliwa kule Misri, akalelewa Misri, na wakati mmoja alijaribu kuwaokoa Mwisraeli, na kweli alijaribu kwa sababu alimuokoa, kwa sababu aliua Misri. Na maandiko inasema ya kwamba yeye Musa ni kana kwamba alifikiria mwito wake kwenda kuwaokoa wana wa Israeli ilikuwa atumie mikono yake kama vile Samson alivyotumwa akiwa mnadhiri wa Mungu kwenda kuwaokoa wale Waisraeli kutoka kwa mikono ya Wafalestina. Bwana asifiwe sana. Lakini maandiko inasema ndugu wake hawakuelewa na hawakumuelewa, na kwa hivyo ndugu wake hao hao wana wa Israeli wakamkataa, na yeye akakimbilia nchi ya Midiani. Kule alipokimbilia katika nchi ya Midiani, sasa Mungu akamtokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akamwambia sasa, Musa, ninataka kutuma uende Misri, wakusanye wazee wa Israeli na uwaeleze sasa muda umefika wa wao kukombolewa kutoka kwa utumwa wa Misri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo jambo lilipomkuta Musa, alishangaa, alikuwa na kutoamini kwingi. Kwa sababu gani? Kwa sababu anashindwa. Mara ya kwanza alijaribu na hakufaulu. Bwana asifiwe sana. Mara ya kwanza alijaribu lakini hakufaulu, hata watu wake wakamgeuka yeye. So anashindwa tena. Mungu anamwambia nataka kukutuma, na hata hamtumi kwa Farao, anamtuma kwa hao hao wazee. Sasa ni miaka 80. Kumbuka ya kwamba sasa Musa ako na umri wa miaka 80. Amekaa kule exile 40 years. Sasa anatumwa, ni ile rika yake tu ndiye anaenda kuta wale ambao walimwambia ni nani amekufanya mkubwa kwetu, hao hao ndio tena anaenda kuwakuta. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Wapendwa, katika maisha hii tumejaribu mambo mengi. Wewe pia umejaribu mambo mengi. Na ninajua kuna watu walivunjika moyo Wakati walijaribu mara ya kwanza na haikufaulu. Bwana asifiwe sana. Na wakaamua hawatajaribu tena. Kuna mtu alifungua biashara na mara ya kwanza watu wakakuja wakakopa na wakaenda wote, hawakurudi, biashara yake ikaanguka. Every time akifikiria kuanza tena inakuwa ni jambo ngumu sana kwake. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu alijaribu ndoa haikufaulu na akaamua atakaa hivyo. Every time akifikiria mambo ya ndoa, failures za mwanzo zinakuja katika mawazo yake. Jina la Bwana lipewe sifa. Each one of us has tried something and failed somewhere. Lakini nataka kusema hivi siku ya leo ya kwamba the reason that we fail is because we do it without God. Bwana Yesu asifiwe sana. Moses mara ya kwanza alijaribu kwa uwezo wake, hakufaulu. Bwana Yesu asifiwe. Hakufaulu. Hakufaulu kabisa. Hakufaulu kwa sababu alienda kivyake. Sasa Mungu anamuita, anamwambia Musa, ninakutuma tena. Nataka tuone kitabu cha Exodus chapter number 4 verse 1 to 5. Kutoka sura 4 mstari wa kwanza inasema, Musa akajibu akasema, lakini tazama, hawataniamini wala hawataisikia sauti yangu, maana watasema, Bwana hakukutokea. Bwana akamwambia, ni nini hiyo ulio nayo mkononi mwako? Akasema, ni fimbo. Akamwambia, itupe chini. Akaitupa chini, nayo ikawa nyoka. Musa akakimbia kutoka mbele yake. Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako, kamshike mkia. Akaunyosha mkono wake, akamshika, naye akageuka kuwa fimbo mkononi mwake. Ili kwamba wapate kusadiki ya kwamba Bwana Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amekutokea. Bwana asifiwe sana. So Musa, Mungu amemtokea na anamtuma Misri, na anamtuma kwa wale wale waliomkataa. Bwana asifiwe sana. Lakini sasa raundi hii anamtayarisha. Kumbuka ya kwamba Mungu alipomuita Musa, Musa alisimamisha mambo mbele za Mungu ya kumuonyesha ya kwamba Mungu, naona umekosea. Bwana asifiwe sana. I am not the right person. Mungu, naona ungechagua mtu mwingine. Namwambia hii watu ndio walinikataa, ndio unanituma, watajuaje? Bwana asifiwe sana. Ana complain habari ya kuongea kwake. Lakini Mungu anataka sasa kupruvia Moses vile habari hii na kumtuma kwake ni tofauti na ile ya kwanza ambayo alijipeleka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. So Mungu anamwambia hivi. Jambo la kwanza anamwambia, uko na nini mkononi? Bwana asifiwe. Imagine Musa anasema hii watu watajuaje? Na Mungu anamwambia uko na nini mkononi mwako? Si Musa alikuwa na kijiti kwa sababu yeye ni mchungaji, analisha kondoo. Si alikuwa na kijiti? Ni nini ingine angekuwa nayo isipokuwa kijiti? Mungu anamwambia Musa, tupa hiyo kijiti chini. Bwana asifiwe sana. So Musa anatupa hiyo kijiti chini, nayo kijiti kile kinageuka kuwa nyoka. Bwana asifiwe sana. Hallelujah.
Musa hakuwa na kitu ingine ikiwa ni kijiti peke yake. Lakini kutupa kijiti kinageuka kuwa nyoka ina prove kitu kwa Musa ya kwamba unaweza kuwa na kitu kwa mikono yako, it is nothing. Lakini ikienda kwa mkono, pitia kwa neno la Mungu, it becomes extraordinary. Bwana asifiwe sana. Wacha nirudie tena. Hii kitu uko nayo ni mbao tu, ni fimbo tu. Kwako wewe ni fimbo, lakini ikiwa kwa mkono wa Mungu inageuka kuwa kitu ingine. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tumejaribu mambo kwa mikono yetu, lakini tumeshindwa. The moment tutai entrust kwa mikono ya Mungu, then tutaanza kuona mambo yakitendeka na mambo makubwa. Bwana asifiwe sana. Oh, I wish una understand hii kitu nakwambia siku ya leo, ya kwamba it may be foolishness in your hand, it may be nothing in your hand, but when you entrust it to the hands of God, it turns out to be extraordinary. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Sijui ni mambo gani hayo umeng'ang'ana nayo katika maisha yako, umepambana nayo, haileti majibu, haionekani kama inaweza. Leo hii iangushe kwa mikono ya Mungu. Bwana asifiwe sana. So Musa anaangusha fimbo aliyokuwa nayo, inageuka inakuwa ni nyoka, na Musa anatimua mbio. Bwana asifiwe sana. Yaani Mungu anamwambia, hey, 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 usiende karibu. Musa anatimua mbio. Mungu atafanya mambo hata wewe itakushangaza katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Of course ninaelewa ya kwamba ni watu wachache sana ambao wanaweza kustahimili nyoka. Hata sasa ikiingia tu hapa nyoka, utaona msukumano ule utakuwa hapa. Bwana asifiwe sana. Hata wenye hawana uwezo wa kupaa utawaona wakipitia juu. Musa akataka kukimbia, Mungu akamwambia hapana, usikimbie. Bwana asifiwe sana, usikimbie. Akamwambia nini? Shika huyo nyoka kupitia, ushike mkia wa huyo nyoka. Bwana asifiwe. Haleluya. Shika mkia wa nyoka. Unajua ukweli, kwa wale wana deal na mambo ya nyoka, hauwezi ukashika nyoka mkia. Bwana asifiwe sana. Mtu asikudanganye ushike nyoka mkia. Ukitaka kushika nyoka ukiwa na hiyo nguvu, yani ukiwa nayo, ninasema Bwana asifiwe sana. Hii rukia idaivie kichwa. Bwana asifiwe sana. Ukishika yeye kichwa umemweza. Ukishika mkia, speed ya kichwa ya nyoka kufika kwa mkia is like lightning, atakugonga haraka sana. Bwana asifiwe sana. So maagizo ya Mungu kwa Musa ni maagizo ambayo kwa wewe mwanadamu it is not possible. Hallelujah. So anamwambia shika huyo nyoka kwa mkia wake. Bwana asifiwe sana. So Musa anaamini neno la Mungu na anakimbia kushika nyoka kwa mkia wake, inabaki kuwa ile fimbo. Mungu anataka kumuonyesha kitu gani hapa? Bwana asifiwe sana. Mungu anamuonyesha ya kwamba pamoja na ya kwamba kupitia mimi tutafanya mambo makubwa, pia nimekupea uwezo ambapo utashika vitu dangerous na hazitakudhuru. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Yesu Kristo mwenyewe katika maandiko tumepewa uwezo wa kushika ngee, scorpions and all those things, na haitatudhuru.
kwa ajili ya Yesu. Sasa Mungu anaonyesha Musa, as you go now, ukienda na mimi, usiwe na wasiwasi, because even the most dangerous hawatakudhuru, you have power over them. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe sana. Jambo lingine nataka uelewe hapa. Wakati Mungu anatumia mfano wa nyoka, wakati Mungu anatumia mfano wa nyoka in this text ambao tunasoma, anafundisha Musa kitu. Because nyoka, especially ule cobra, alikuwa ni kati ya miungu ya Wamisri ambaye aliogopewa sana. Bwana asifiwe sana. Aliogopewa sana. Culture ya Wamisri ilipea heshima kubwa sana nyoka, especially ule anaitwa cobra. Bwana asifiwe sana. So Mungu anaonyesha Musa this time ya kwamba as you go there, jua hii that I have given you power even against the gods of Egypt. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ya kwamba miungu ya Wamisri sasa hii raundi hii ukienda, it shall be powerless. Haitakuwa na uwezo. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ndiye anamwambia now just grab it because it does not have any more power. As you go now, you are not going by yourself, unaenda na Mungu. Na kila kitu ambayo iko mbele yako utapata ushindi. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Musa alijaribu mara ya kwanza akashindwa kwa sababu alienda na njia zake. Mara hii anaenda na njia za Mungu na atapata ushindi ulio mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sina time ya kueleza, lakini hapo chini pia unaona Mungu analeta mfano wa ukoma. Anamwambia ingiza mkono wako kwa hilo nguo, akatoa ikawa na ukoma, ingiza tena ikatoka ikawa imepona. Ya kwamba nimekupea pia uwezo wa uponyaji. Bwana asifiwe sana. Utakapoenda usiogope, maana hata magonjwa nimekupea uwezo dhidi ya magonjwa. Bwana asifiwe sana. Ukisonga huko chini pia ukiendelea, anamwambia pia habari ya maji ya mto Nile kuifanya iwe damu. Na yote tunaelewa because economy ya Misri ilikuwa inapitia kutoka kwa mto Nile. So kuifanya ya kwamba mto huo uwe damu ilikuwa inaathiri economy ya Misri. I have also given you power over the economy ya nchi hiyo until my people are set free. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, Mungu ako na uwezo. Sijui ni yapi unapitia mwaka huu, sijui ni mambo gani unapitia, sijui ni mambo gani umejaribu. The reason why tumekutana na failures is because we did not involve God. Hatukuhusisha Mungu. Bwana asifiwe sana. Na unajua ni ukweli, watu wanafanya vitu, saa ile imekuwa ngumu, saa ile imeharibika, ndio wanakuja anaambia Mungu. Bwana asifiwe sana. Ambia Mungu, nilijaribu hii, nilijaribu hii, Mungu nisaidie. Lakini mara ya kwanza hukuuliza Mungu, nifanye hii, nifanye kile. Wapendwa, Mungu anatupenda. Na tukiweka mambo kwake tutapata kushinda, tutapata kufaulu. If we entrust our things to God, tutapata kushinda.
Tutapata ushindi mkubwa. Bwana asifiwe sana. Usiende na upweke. Muhusishe Mungu katika mambo yako. Bwana asifiwe sana. Muhusishe Mungu. Ndiye anafundisha Musa ya kwamba as you go, usiende kama mara ya kwanza. Enda sasa kama mtu aliyetumwa. Enda sasa ukiwa na uwezo wangu. Na ukienda hivi utapata ushindi. So Mungu anamuonyesha ya kwamba it doesn't matter. Hata hiyo uko nayo ambayo ni kijiti, ninaweza kuifanya iwe kuu. Naweza kuifanya mambo makubwa. Bwana asifiwe sana. Ninaomba Mungu akufanyie mambo. Mwaka huu Mungu akufanyie mambo. Kuna mambo uling'ang'ana nayo, umeshindwa, utafanya namna gani, mengine umeacha. Mungu anasema now go back. Bwana asifiwe sana. But this time involve me. Unajua kuna mtu aliombea watoto wake mpaka akaachana na hawa. Bwana asifiwe sana. Umewahi sikia mtu akisema nimewaachia Mungu? Bwana asifiwe sana. Yaani yeye anakuambia kwamba yeye hii watu ameng'ang'ana, ameomba, ameng'ang'ana, amewaongelesha, amefanya kila kitu. Nyua, sitaomba tena, niwaachia Mungu, namutigira Ngai. Bwana asifiwe sana. So huyo mtu ameng'ang'ana. Bwana asifiwe sana. Kuna vitu uling'ang'ana nayo mpaka ukaachana nayo. Kama Musa. Musa baada ya kung'ang'ana kujaribu kwa uwezo wake akashindwa. Akaenda exile kule Midian. Mungu anamtokea, anamwambia aje, it is not over until I say it is. Bwana asifiwe sana. It is not over. Nilikuita, nilifanya uzaliwe ili ulete wokovu kwa wana wa Israeli walio katika utumwa Misri. Ni wewe ulienda haraka. Sasa this is the time. Bwana asifiwe sana. And I want to tell you also, it is not over if God has not said it is over. Bwana asifiwe sana. Hiyo kitu umeng'ang'ana nayo mpaka ukawachana, Mungu anasema pursue it once again. Ianzishe tena. Hiyo maombi uliacha ianzishe tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Usijali umejaribu mara ngapi. Hallelujah. Usijali umejaribu mara ngapi. There are times Mungu anakutrain patience. Unajaribu hii safari moja ina fail. Unajaribu ingine ina fail. Unajaribu umeuliza kazi. Umeuliza kazi mpaka ingine unakuwaga na uhakika, maana mpaka kuna mtu anakusaidia huko ndani, bado ina fail. Yaani mpaka unafika unajiuliza na Mungu anagojea ufike mwisho useme sasa Mungu, nimejaribu watu, nimejaribu wakubwa, sasa Mungu take over. Bwana asifiwe sana. That is when you see God. But one thing, don't give up. Bwana asifiwe sana. Wanasema hii bulb unaona hii tunatumia, mwenye aliitengeneza alifaulu kuunda bulb. Alijaribu mara 999. Mara ya 1000 ikafanya pwa, ikawaka. Bwana asifiwe sana. Imagine kama ni wewe ambaye tu ukijaribu mara mbili ume give up, mara tatu ume give up, mwingine ali give up na mara ya kwanza. Tungekuwa na kitu ya kuona nayo. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Mungu anatuambia ya kwamba let's try again. Bwana asifiwe sana. Musa anaitwa na anaanza kumwambia mambo mingi, anamwambia unajua Mungu, I don't think I'm the right person. I don't think, sijui kama hii watu watanisikia, sielewi vile nitaongea na hawa mpaka waamini. Mi naona tu wewe utafute mtu mwingine. Mungu unajua hata sijuagi kuongea vizuri, wewe unajua kuongea yangu ni ile ya kustama stama. Yeah? Mungu anamwambia you are the person. Bwana asifiwe sana. And this time you are going back. Na utalete ushindi, utaleta ukombozi. Jina la Bwana lipewe sifa. Bwana apewe sifa. Sijui ni yapi umepitia. Ninakuombea siku ya leo Ya kwamba umejaribu mara moja, mbili, tatu, lakini nakwambia kuna nafasi tena, kuna ushindi tena. It is going to work. You thought it is not going to work. I am telling you this morning, if you involve God, it's going to work in the name of Jesus Christ. Hallelujah. Bwana asifiwe sana sana. Hallelujah. Ulijaribu biashara, ukaweka biashara ya uji, ukaweka biashara ya kuuza wanaitwa watermelon. Umejaribu hizo zote, ukajaribu kufungua kioski haikufaulu, ukajaribu hata kuuzia watu githeri. Bwana asifiwe sana. Watu wa town unajua wanapenda kununua take away ya githeri. Ukajaribu, watu wanakopa hawalipi. Bwana asifiwe sana. Mungu anasema keep on trying. Bwana asifiwe sana. Keep on trying, it's going to work. Katika jina la Yesu. Involve God, it's going to work. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Umepambana kwa ndoa, mambo kwa ndoa inakaa kama leo iko sawa, kesho ni kama haiko sawa, inakaa ni kama it's not the right one, ikikaa inakaa ni kama ndio hiyo. Bwana asifiwe sana. Keep on trying. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Maisha ya wokovu umeng'ang'ana, umepambana. Leo umesimama, kesho uko chini, na kuambia keep on trying. Bwana asifiwe sana. Maandiko inatuambia mwenye haki anaangukaga hata mara 7, lakini bado anainuka tena. Keep on trying. Safari bado iko. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Whatever it is, involve God. Sasa wacha Mungu, wacha mkono wa Mungu ukue juu ya jambo hiyo, na itafaulu katika jina la Yesu. Ninakuombea siku ya leo mkono wa Mungu wenye uwezo juu ya maisha yako, juu ya familia yako, juu ya biashara yako, juu ya kila kitu ambao utaenda kufanya, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen.
Wapendwa, popote ambapo unatusikiza, ningependa kukuletea habari njema ya kwamba wakati mwanadamu alipokosea, dhambi ikaingia katika ulimwengu. Dhambi ilikuja na mauti. Kwa mtu mmoja tukajikuta ya kwamba tumepata hukumu ya mauti, maana kitabu cha Warumi inasema na hukumu ya dhambi ni mauti. Lakini habari njema ni kwamba Mungu kwa upendo wake mwenyewe alituma mwanawe Yesu Kristo ili yeyote atakayemwamini apate uzima wa milele. Wote ambao wanamwamini Yesu wanapata ondoleo la dhambi. Yesu alikuja akabeba dhambi zako na dhambi zangu, na kile tu unastahili kufanya ili upate kuokoka ni kumwamini Yesu na kumkiri kama Bwana katika maisha yako, na utakuwa umeokoka na utakuwa umeondolewa hukumu ya kifo, na badala yake upate kuishi milele hata milele. Na kwa ajili hiyo, kama umesikia habari hii na ungependa tu kuokoka, umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili upate kukimbilia hukumu hii ya kifo, ili upate uhai, upate uzima wa milele. Ningekuomba tu uombe pamoja nami, useme maneno haya: Bwana, nimekuja kwako, nimesikia neno lako, ninakiri leo kwa kinywa changu ya kwamba wewe Yesu ni Bwana. Bwana upate kuniokoa. Na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen.